Wasiwasi. Ha? Una matatizo gani? Wewe unaonekana kama una matatizo. Ha?
Mimi nimekuja na shida, naomba unisaidie.
Shida gani?
Naomba uniazime pesa.
Nikuazime pesa. Ya nini?
Mamangu anaumwa,
Anaumwa mamako? Pole sana. Anasumbuliwa na nini?
ana appendix, pressure, damu pia hana.
Pole sana. Okay. Nitakusaidia, hamna tabu. Umeshampeleka hospitali, yuko nyumbani?
Yuko hospitali,
Okay. Una hospitali inahitaji shilingi ngapi?
anahitaji 700,000.
700,000. Hiyo ndio inakufanya ulie.
Ndugu ametoa 200,000, bado 500,000.
Okay, mimi nitakupa hiyo 500,000. Haina tabu.
Nitashukuru.
Sio seme nikuazime. Nikikuazima utaweza kunirudishia wakati sasa hivi hauna. Lakini nataka nikuombe na mimi kitu kimoja. Unasikia? Nataka tulale wote hapa tufanye mapenzi. Mbona umeshtuka?
Mimi naomba unisaidie hiyo pesa.
Nimeshasema nitakusaidia, tumeshamaliza. Kukusaidia nitakusaidia. Mbona mimi umeniambia nikusaidie na kwambia nakusaidia tu. Sijakwambia oh sijui hivi na hivi, lakini nimekwambia nitakusaidia. Na wewe naomba unisaidie.
Ina maana huwezi kunisaidia mpaka tufanye hicho kitendo.
Nimekwambia nakusaidia, sijakwambia mpaka tufanye hicho kitendo, lakini na mimi nimekuomba.
Nitakuja kurudishia.
Au uamini kama pesa nazo?
Basi naomba nipe pesa.
Hizi hapa. Ha? Ukitaka mwenyewe utachukua, utajihesabia mwenyewe uchukue. Na?
Kwa hiyo huwezi kunisaidia mpaka nifanye hicho kitendo.
Kukusaidia sema nitakusaidia. Tunasaidiana wote, unanisaidia na mimi nakusaidia. Mimi nakupenda. Nataka tufanye.
Au unataka kunitumia kwa sababu ya shida?
Sijasema hivyo. Ungekuwa nataka kutumia ningekwambia tangia mwanzoni siwezi kukusaidia. Eh?
Ina maana huwezi kunisaidia. Kwa hiyo
Si nimeshakwambia, mbona uelewi Kiswahili? Nimekwambia nakusaidia. Nitakuhela hizi hapa, lakini na mimi nimekuomba kitu. Kama unavyoniomba na mimi nakuomba tusaidiane wote. Mimi nakusaidia kwa sababu nakupenda.
halo? Nakuja. Nakuja muda sio mrefu. Haya. Haya.
Nani amekupigia simu?
Wadogo zangu.
Mamako amezidiwa?
Wananiambia nifanye haraka niwahi.
Okay, sasa fikiria haraka haraka, amua, fanya uamuzi haraka hapa ili uweze kuondoka. Ni kitendo cha nusu saa tu unaondoka.
Halo? Ndio niko hapa naongea naye. Haya, muda sio mrefu naondoka. Haya. Haya.
Kwa hiyo unaamua nini? Ngoja nikupe kitu ufute machozi. Machozi. Kwa hiyo unasemaje? Umeamua nini? Umeamua nini?
Naomba niende msalani.
Njoo. Mbona kana muoga sana? Na?
Tayari.
Uko tayari? Kabisa. Umeamua kuwa tayari? Nasogea.
Subiri kwanza.
Nini tena? Una matatizo gani? Au unataka kunipiga?
Hela nishike.
Ila si nimekuwekea hapa nakwambia ukimaliza unachukua. Au kachukua kabisa ukae nayo. Chukua kabisa ukae nayo. Kwa hiyo umeamua uchukue kabisa na pochi. Nipe, chukua pesa, acha pochi. Hiyo ina kadi zangu za benki na vitambulisho. Hesabu nadhani zimezidi ulizokuwa unataka. Umeridhika?
Hebu subiri kwanza.
Vipi, una matatizo gani wewe? Mbona unakuwa hivyo? Mbona unakuwa eleweki? Au na mimi nipatie basi pesa zangu kama naona kila saa tunasumbuana. Wewe si unatakiwa uwahi huko kwa mamako.
Mpira.
Mpira umefanyaje?
Kondomu.
Kondomu mimi sina. Mimi nataka nikuoe kondomu ya nini?
Hata kama unataka kunioa, lakini tutumie mpira.
Ah, mimi sina. Ah, mimi sina. Unataka nifanye nini?
Ninayo.
Nipe kama una. Kwa nini unatembea na hiyo?
Tembee nayo.
Ha?
Nimechukua msalani.
Zenyewe ngumu. Umezitoa wapi hizi? Mbona zimesha expire?
Kavalia msalani.
Una matatizo gani lakini mbona unakuwa na sababu nyingi?
Sema nikukupenda.
Utaki, kwa hiyo mimi nakulazimisha.
Wataniishi.
Kwa hiyo nakulazimisha. Ila
Naomba tukavalia msalani.
ndio utalizika. Au nikienda tena msalani utaniambia tena nikavalie sehemu nyingine. Mbona sababu haziishi? Mbona mimi unaniambia kila kitu nakubali? Sasa unalia nini? Kama hutaki tuache basi. Unirudishie pesa yangu. Hello boss.
Yes.
Nadhani unaangalia kila kitu huku, mimi namaliza.
Endelea tu. Go ahead.
Utaniwia radhi.
Usijali. Fanya kazi yako.
Usife na pressure.
Okay.
Mungu wangu. Aisee, sitaki kuamini. Yaani katika wasichana niliowahi kuwaona, huyu msichana ana msimamo wa ajabu. Faza.
Is it?
This is the best wife I say. Yaani good job, nikupe tano kwanza mzee.
Thanks.
Yaani hapa tumefika. Yaani ishi tumalizie hapa.
Unahisi anafaa kuwa mke?
Kabisa kabisa. Hakuna mfano tena.
Okay.
No. Sikuwahi kuamini hicho kitu.
Sasa hizi sister. Vipi? Mbona uko hapa?
Nilikuwa nalipia kabisa hela mama.
Umefanikiwa?
Amenipa mjomba nalipia.
Na mbona umevaa hivi?
Kwa mjomba yetu wanajistiri sana.
Mjini sana.
Wanajistiri sana, kwa hiyo hutakiwi uvae nguo fupi au uonyeshe nywele zako.
Sawa, haina neno. Umependeza hata hivyo.
Asante.
Kwa hiyo mimi nakusubiri basi hapa tukaone.
Kuna jambo nataka kukueleza. Nitashukuru sana kama utanisikiliza na kunikubalia.
Kukusikiliza wajibu wangu King, ila hilo la kutekeleza litakuwa gumu kwa sababu sijui nini ambacho nataka kuongea.
Kweli. Labda mi niende moja kwa moja tu straight. Wanasema straight wenyewe wazungu kwamba nahitaji kukuoa Amanda.
Ah, hebu acha masera yako bana. Wewe unajua una matani sana.
Amanda, niko serious juu ya hili.
Ah, acha
Nahitaji uwe mke wangu
kweli.
kabisa kabisa.
King, mpenzi wangu. Tuyache. Hivi wewe mwanamke mathalan ndo ushamuoa, ushamuingiza humu ndani, anaishi vipi na mnakula nini?
Amanda, naomba unielewe. Kama kuishi tunaishi. Shida yangu mimi ni kuoa. Hii mambo ya sijui kula hata nini, kwani wangapi wanaona ni maskini? Amanda, tutatafuta wenyewe. Haya mambo ya kula au sijui ni vitu vingine vya baadaye. Kwani watoto wanaoa matajiri bana? Tutatafuta tukiwa wote bwana. Mimi ninachohitaji wewe uwe mke wangu tu. Nikishajua mke wangu basi. Haya mambo mengine yatakuja tu taratibu.
King, sina maana hiyo bebi wangu, ila namaanisha hivi. Ila namaanisha hivi baby, unajua maisha ambayo tunaishi sasa hivi ni tofauti na maisha ya ndoa. Tukishakuwa, yani tukifunga tu ndoa basi ujue tayari tumeshajifunga na kila kitu. Eti
Una maana gani sasa?
sina maana mbaya, ila tu kama nilivyokuuliza. Aya, acha niache haya. Madhali mwenyewe umeamua, na kweli kama una nia na hilo jambo, basi njoo nyumbani ujitambulishe. Mimi sina tatizo. Mama yangu sina imani kama anaweza kukubali au akakataa, lakini wewe njoo, ukija yote tutajua huko huko, au unasemaje?
Mimi nadhani kitu cha muhimu kwa sababu yule ni mzazi na anapaswa kujua hili. Ni kwenda kumweleza. Alafu atakacho kujibu huje unieleze. Ili mimi nijue moja tu kama naleta barua na kuoa basi, nimekataliwa basi, kwa sababu siwezi jua.
Sawa. Hilo la kukataa siwezi kumsemea mama.
Kwa hiyo ndio hilo.
Wengine wanasemaga hivyo vinawashindaga njiani, ila si Mungu atunusuru. Hapana King, unajua kwangu mimi naona kama ndoto.
Kwa nini?
Yaani naona kama ndoto au mchezo wa kuigiza filamu.
Kwa kuwa ndo tuko na maisha haya, si ndio?
Nahisi kama yani wewe mwenyewe unahitaji kusaidiwa, alafu leo unaenda kutafuta na mie tena mzigo mwingine uje kuniweka humu ndani.
Uko tayari kukuoa au hauko tayari?
Nitafanya kama ulivyoniagiza bwana harusi mtarajiwa.
Hivi nyie, nani alitoa ruksa mbilimbi zangu zote ziondolewe, bakisha hiki kidogo kinachoanza leo?
Ama tena nashinda hapa nyumbani mzee Diamanda. Tena nashinda hapa.
Nilijua utamtaja yeye na sitamuuliza basi. Haya, na wewe nilikupa shilingi ngapi? 500 ukaniletee vitunguu swaumu. Hivi ni vitunguu vya shilingi 500 hivi?
Mama mimi huyo kachukua kanunua vocha.
Mtoto koma. Umesikia? Fanya kazi zako.
Wewe unafikiria ungepata wapi hiyo hela ya kuwekea hiyo tafya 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 kwa hao waume zenu wavaa mikufu na hereni?
Wanatumaga huko.
Sasa ungechukua 500 yangu. Tabia mbovu hiyo.
Mbea huyu.
Mimi hata sisemi. Mama, kama nilivyokuambia, Kuhusu King.
Nafikiri mwanangu mimi nina maoni gani? Kama wewe ndio umeshamchagua, mimi niseme nini? Ila kuna mambo kama mawili hivi yananikwaza na lazima nikuulize. Kwanza, hivi umempenda kweli kweli kwa dhati?
Ndiyo mama.
Kwa sababu gani nashangaa? Mtu mwenyewe anaweza kweli kukumudu kukutunza kimaisha yule? Maana mtu mwenyewe hana kazi yoyote mwanangu. Eh? Hajishughulishi na chochote. Unatuona tulivyo. Usije ukachukua mzigo wa kule ukatuletea sisi.
Hilo nalo neno.
Na wewe nyamaza, sisemi na wewe.
Mindi, siongei na wewe.
Samani bi harusi mtarajiwa.
Basi nyamaza. Sasa kama unafikiria kwamba unaweza ukayachukua hayo, yeye anaweza kuchukua hilo jukumu la kukutunza vizuri. Eh? Wewe na sisi aka. Mi mwanangu sina la kusema.
Mama, sikiliza nikwambie mamangu. King, mimi kitu ambacho ameniambia anachohitaji kwangu ni ndoa tu mamangu, na sio kitu chingine.
Haya, kumbe umemuuliza. Ehe, yeye akajibu nini?
Mimi nimemuuliza yote King mamangu, na King ameniambia anachohitaji ni ndoa tu na sio kitu chingine chochote.
Sasa labda nikuulize swali la mwisho, bi harusi mtarajiwa. Utaje mahari ya unayotaka mwenyewe yule bwana tumshike, kwa sababu namuona mimi hawezi chochote. Nataka tumshike kiasi gani? Ati mnamfahamu?
Lo.
Ah.
Kazi.
Anacheka.
Mama
Mimi naona nikatishe tu. Ninavyomuona mwanangu, wewe umejaa hapa, wala sitaki kukukera kwa vile wewe umekubali, na pengine Mwenyezi Mungu ndiyo amekuletea ili utimize ile moyo wako unavyotaka wa ndoa, na mimi kuniletea heshima ndani ya nyumba ya baba kama vile kuja kukuoa wewe, shilingi 50,000.
Ugonjwa wako tu kawaida 10,000. Ugonjwa wako 50,000 utaitoa? Mwanamume mwenyewe ndevu kabla shida la kufutia viatu.
Mindi, muogopeni Mungu jamani, eh? Mbona nyinyi wa kwenu wameahidi madola na hawajatoa hata shilingi 10? Si afadhali wa kwangu mimi ametoa shilingi 10,000?
Haya, mnasikia? Nilisikia mimi madola madola, kumbe hawakutoa hata.
Hawakutoa hata shilingi 10 mama.
La, mikufu, hereni, wapi na wapi. Mtakula hivyo?
Alafu mama, hata hivyo mimi naamini kwamba sio kila aliyekuwa tajiri duniani ameumbwa kwa tajiri. Wengine sawa wameumbwa kwa utajiri, wengine wameumbwa mama, wamezaliwa wakiwa maskini na wametafuta maisha na sasa hivi matajiri. Na mimi tukioana Mungu anaweza akatusaidia, huwezi jua mamangu.
Na ndio maana mwanangu mimi nikakukubalia.
Maono za mbuzi.
Sasa afadhali yeye shilingi 50,000 anakuja kuoa. Nyewe hawa waume zenu wanaovaa hereni, mikufu, shanga. Hivi kwanza mliona wapi? Wanaume gani? Na wauliza wanaume gani wanaovaa mikufu na hereni?
Ya kileo hayo, ya kileo.
Mama, si mimi ndio naongea kwani
Ah, na wewe sina wewe kwako vile vile. Mara kavalia hapa, mara kavalia hapa.
Umemwona mindi tu.
Mwenzenu kaleta.
Umemwona mindi tu.
Mimi tuheshimiane, unajua eh?
Samani bi harusi mtarajiwa.
Alafu wewe.
Fika. Shughuli ndio hii imepita salama salimini, na shughuli imefanyika leo kwa shughuli kwa hadhara, kwa shughuli yako, ndoa yako imetakiwa ya kheri, kwa sababu watu wamefunga safari zao zote, wameacha shughuli zote kwa ajili yako wewe. Tumekuja kufanya shughuli hii, na mimi nimekuja nimeacha shughuli zote, nimekuja kufanya shughuli hii kwa ajili yako wewe, kuja kukuozesha kwa huyu bwana na furaha, kwa mapenzi aliyokuwa nayo rohoni kwake dukuduku, mpaka bibi amekufuata na ameridhika na wewe. Katika watu wote unaona kwa watafuta, lakini wewe ndio karizika nao, karizika na wewe. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri na ndoa yenu imepita salama salimini.
Amen.
Fadha kili ya turusufa wa khadatan.
Wape mikono sasa.
Inshallah.
Nashukuru na nawatakia heri wazazi wa binti, na nawatakia heri ndugu wa binti ambaye bi harusi. Hata Mwenyezi Mungu ameagiza watu waoane, si kwamba wasolane, hapana, waoane. Kwa hiyo nakutakia heri mzazi wa bi harusi, na nakutakia heri bi harusi, na nakutakia heri bwana harusi na wandugu wote. Mwenyezi Mungu akuwekeni salama, Mwenyezi Mungu akuzidishieni riziki, Mwenyezi Mungu akuondoleeni mabalaa yote. Hii ndio watu wanapata baraka na neema. Kwa hiyo nawashukuru wazazi wote na nawashukuru bi harusi na kushukuru bwana harusi. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakupeni afya njema, atakuzidisheni baraka kwa rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Asante sana baba. Mi naomba labda nimalizie tu kwamba nashukuru mama kwa kupata mke huyu, ila ningewaomba jambo moja tu kwamba nitamwacha mke wangu mpaka jioni, alafu kuna kasherehe kidogo naandaa pale nyumbani, kwa hiyo nitakuja kumchukua ili twende kwenye hako kasherehe na kama kumkaribisha rasmi,
Hamna tatizo baba.
na ningefurahi sana kama wote wangekuwepo pamoja na shemeji zangu.
Si hatutakuwepo. Tuna shughuli zetu za kufanya.
Hao baba niachie mimi. Hakuna tatizo, tutakuja tu wote.
Nitashukuru sana mama. Basi mimi naomba ruksa, wacha niende mama.
Asante baba. Asante.
Salama. Mwenyezi Mungu akuzidisheni baraka.
Haya basi sisi tunaenda.
Asante sana.
Asante. Asante sana bi harusi.
Biara.
Asante wana ndugu wote. Shukrani.
Asante.
Ulisema haolewi.
Watoto hapa.
Hivyo ndio umeshaolewa. Nashukuru umeleta heshima nyumbani. Ukamheshimu yule mwanamume hata kama maskini. Ndio Mungu aliyekujalia. Kwa hiyo kavumilie yote. Mungu atawajalia, mtaendelea kwa raha mustarehe. Umenisikia mwanangu? Eh? Usihadaike na kitu kingine chochote. Yule ndio mumeo. Na sie huko aliko tukaribisha tutakuja.
Si hata hatuendi. Tunaanza tu disco. Mwanaume gani kwanza, mwanaume kaja na kibajaji kuja kuoa? Mara yenyewe 10,000. Ah, na safari zangu.
Semaje? Hiyo ndio sio taka hiyo. Hata kama maskini kaja na kibajaji. Lakini lazima twende kwenye sherehe aliyotuitia.
Ah ah, mimi siendi bwana.
Sasa mnadharau, mnajua kilichoko huko. Nyie hawa waume zenu wanaovaa mikufu, kila ukiwaona mikufu, wamefanya nini? Wameleta heshima gani hapa nyumbani? Eh? Hai, utakwenda huendiwe?
Linda, Mindi nimeshamzoea jeuri, hata wewe unanifanyia hivi.
Basi dada, nitakwenda.
Mindi,
Mwenzio ataenda na wewe.
kwa nini mnanifanyia hivi lakini? Eh? Mimi ni dada yenu, hata kama nimeolewa na maskini, lakini mimi ni dada yenu. Au nimewakosea nini labda? Eh? Labda mniambie nini ambacho nimewakosea.
Basi mwanangu, basi.
Tenda wewe na mama bwana.
Mindi, mimi sikupanga niolewe na maskini. Sikupanga mimi, sikupenda kabisa. Lakini Mungu ndo ameniandikia, siwezi kukataa mimi.
Basi usitie uchungu.
Na isitoshe nampenda, nitafanya mama.
Watakwenda tu, hakuna kwenda wapi wala wapi. Nasema hivi, kama mimi ni mama yenu niliyewazaa, mtakwenda kwenye shughuli ya dada yenu na shemeji yenu lazima mumtii na mumheshimu.
Mama.
Watakwenda tu, hakuna kwenda wapi wala wapi. Kwanza kwenye shughuli, halafu mtakwenda huko mnakotaka kwenda. Sawa?
Mama, mimi kosa langu nini?
Kama hivyo sawa.
Eh?
Kama hivyo sawa, tunakaa kidogo tunaondoka.
Sawa.
Eh.
Mama, mimi kosa langu
Hauna uliokosa mwanangu.
siwezi kukataa. Ndo fungu langu Mungu ameniandikia. Kwa nini mnanifanyia hivi mama?
Basi Amanda, usilie.
Mimi kosa langu nini lakini?
Harusi yako imeenda ya heri. Usijitie mkosi, usilie. Usilie mwanangu, usilie. Tutakwenda tu. Usilie, usilie, usilie. Usijitie mkosi. Wote tutakwenda, si ndio? Basi semeni.
Taenda.
Na wewe?
Taenda.
Sawa sawa. Basi ndugu zako wamesema. Basi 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 basi. Basi basi basi. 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 Haya basi. Tutakwenda. Watakwenda ndugu zako basi. Basi usione uchungu. Haya, mnaweza kuondoka kwenda kujitayarisha. Kujitayarisheni, mvae vizuri.
Kubwa anaitwa Chube.
Habari gani baba?
Salama. Shikamoo mama.
Marhaba.
Ah, mama, sisi ni wageni wa King. Ametuagiza hapa tuje kuchukua mama pamoja na bi harusi kwenda kwenye tafrija.
King bwana harusi.
Ndio. Sasa kama mko tayari basi.
Basi samahani kidogo.
Sawa sawa. Oh, jambo. Mzima. Ametuagiza King. Amesema tukupitia hapa twende kwenye tafrija. Sasa kama uko tayari basi.
Mbona kama una wasiwasi bwana?
Usio na wasiwasi Amanda.
Mi siendi.
Kwa nini?
Siendi mama.
Mbona wasiwasi?
Ye King yuko wapi?
Yeye ametuagiza sisi. Akituamini tukupitie wewe twende kwa Tafrida. Lakini kama uamini ngoja tumpigie ili tupate uhakika, au sio? Halo mheshimiwa. Sasa Amanda ametugomea, anahisi kama labda kuna ubabaishaji kidogo. Kwa hiyo naomba uongee naye ili labda akisikia sauti yako anaweza akatukubalia kutoka naye.
Hello? King? Eh? Haya. Wanilete nyumbani kwako? Eh? Haya. Haya.
Bye.
Umeamini Amanda?
Kuna usalama kweli mzazi?
Jua mimi nashangaa nini babu?
Yeah.
Amanda kwa hakuna hata mtu mmoja anamiliki bajaji alafu ashangaa mivogi ya ajabu imepaki hapa barazani.
Sema nini mwanangu? Unajua ulizingua mwanangu. Wale mashauri waambia mpango mzima nini ma ATM, umezingua unajua mpaka sasa hivi. Sasa tunafanyaje hapa?
Wewe show issue mzazi, wale sema ng'ombe tu wanake watu kuburuza. Alafu mwalimu wao unajua ni vizuri.
Kipofu.
Mpaka apate mawazo kwenda CCBRT kununua miwani. Sio leo mzazi.
Eh.
Rafiki zake kina Mindi.
Hao wenzenu mmepishana.
Wewe acha uboya wewe.
Wametangulia huko. Sisi tunakwenda kwenye sherehe. King kaoa. Kwa hiyo hao wenzenu lazima mwafate, mwapate, mje nao kwenye sherehe. Mmesikia?
Sawa, haina neno mama.
Wao wanajua. Vinginevyo piga simu tutakuja kuchukuliwa. Sawa?
Sawa.
Usikose.
Haya, haina neno.
You've made up your mind, and I can't stand to fight no more. So hurt you like I do, I don't really trust myself to leave, even though I hear you saying, baby, no, no.
Naweza kuvaa sasa vitu vyangu eh? Okay. Na naomba bili yangu please.
Mmekuja wote wawili au sio?
Ya, niko na kijana wangu bana. Na staili yake.
Style yangu ya Frank Rijkaard, kocha wa Barcelona.
Okay. Sawa, haina neno. Sasa mbona inanishangaza kidogo hii salon? Naona huku tena madraya, huku tena sijui nini, inakuwaje?
Hapa kama tulivyokuambia hii kwamba ni saluni, yani unisex, ni saluni ya kike, tunafanya massage, pedicure.
Sorry, unaposema unisex unamaanisha nini?
I mean ni saluni ya kike pamoja na ya kiume.
Ah, okay.
Tunatoa huduma ya massage,
Na massage eh?
pedicure, manicure na aina zote za mitindo ya nywele. Ikiwemo rasta, weaving, kila kitu.
Okay. Wow, tumeendelea. Kwa hiyo unaweza ukaja na mama hapa Baba umekaa huku, mama huku, si ndio?
Kabisa.
Mnanyolewa huku na wewe na mama anafanyiwa mama.
Kabisa kwa uhakika yani.
Se bongo tumeendelea sasa hivi.
Sana.
Ile ni ngapi? 60,000 eh?
Ni 58,000.
Okay, na hii 40,000 kwa mtakunywa soda. Sawa bana.
Asante.
Vizuri bana. Okay. Ndio bana, tunaweza kwenda sasa.
Ndio, lakini nimependa sana bosi style yako ambayo umekaa muda mrefu kuchagua mwanamke ambao ni wa ukweli. Unajua wanawake wengi hapa mjini matapeli, wao kwa ajili ya pesa.
Ya, mimi nimelijua ile, ndio maana nimetumia ile mbinu. Nashukuru sana. Hayo ndiyo ambayo nimewaeleza na nadhani mmejionea wenyewe ni kwa nini Amanda amekuwa best wife. Ningependa kutoa shukrani kwa watu wangu wanne ambao ni muhimu sana. Waliweza kufanikisha kuweza kupata mke huyu bora ambao nitawaleta kwenu ili muweze kuwatambua. Kwa heshima na taadhima, napenda kumkaribisha Dr. Paul popote alipo haje ili watu wapone. Mr. Paul, karibu sana Dr. Karibu sana. Kama nilivyowaelezea na kazi yake mmeiona, mliijua kupitia hiyo maelezo. Nakushukuru sana Dr. Paul. Ninaye mtu mwingine ambaye ameweza kufanikisha hili la kuweza kupata best wife. Ni staff wangu anaitwa Ken. Please Mr. Ken, popote ulipo ujitokeze watu waweze kukuona. Karibu sana. Sina mengi ya kuyaeleza, nadhani mmeyasikia. Labda tu ningependa nimpe nafasi Mr. Ken kama ana lolote la kueleza juu ya nyinyi au my best wife. Karibu sana.
Mimi na kitu muhimu, ni kifupi lakini kina umuhimu sana. Naona ananishangaa, tulishawahi kutana sehemu?
Unamkumbuka?
Okay. Mimi naweza kusema kuna kitu alishawahi kunipa ambacho aliniuzia bei kubwa sana, kitu cha 150 500 dukani, aliniuzia kama 500,000 hivi, ambacho nimekaa nacho muda mrefu sana na nataka nimpatie yeye kama zawadi ya leo. Unakumbuka hiyo? Ha?